God has spoken many words in our life.
Mungu ameongea mambo mengi mno kwa maisha yetu.
He has spoken many promises in our life.
Ameongea ahadi nyingi sana kwa maisha yetu.
No devil can challenge the promise of God.
Hakuna shetani ambaye anaweza pangua ahadi za Mungu.
All the promises of God
Kwa sababu ahadi zote za Mungu
are conditional.
zina sheria.
All of them.
Zote zina sheria.
All of them.
Zote.
There is no any free thing that you ever receive from God.
Hakuna chochote bure ambacho utapokea kutoka kwa Mungu.
God doesn't give a free gift.
Mungu hapeani vitu vya bure.
Toka mwanzo wa mwaka Bwana, tumefika tamati Baba, twainua mikono upokee sifa Baba. Baba, Baba,
Baba, pokea sifa.
tumekusanyika hapa Bwana wa mabwana, tukisema upokee sifa Baba, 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 Baba,
Pokea sifa.
sema Baba,
Pokea sifa.
Baba,
Pokea sifa.
Ewe Bwana wa mabwana, wewe upokee sifa.
Pokea sifa.
Wewe Bwana wa majeshi, wewe
Pokea sifa.
upokee sifa Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Pokea sifa. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Yesu, pokea sifa Bwana.
Worship you, Lord.
Pokea sifa Bwana. Tumekuja kukupa sifa na shukurani Yesu. Tunasema pokea sifa Bwana.
Thank you, Lord.
Yesu, pokea sifa Bwana. Bwana, pokea sifa Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lord, we bless your name.
Bwana, tunalibariki jina lako.
We honor you again today.
Tunakuheshimu tena leo.
Receive the glory.
Pokea utukufu.
Lord, receive the praise.
Bwana, pokea sifa.
We honor you this afternoon.
Tunakuheshimu mchana wa leo.
Come on, somebody lift up your hand to heaven and just
Mtu inua mikono yako juu mbinguni.
love the Lord. Love the Lord.
Mpende Bwana, mpende Bwana.
Just love him.
Mpende tu.
Appreciate the Lord for today.
Mshukuru Bwana kwa ajili ya leo.
Lift up his name.
Inua jina lake.
He is wonderful today in our life.
Yeye ni wa ajabu leo maishani mwetu.
Glorify him, glorify him.
Mtukuze yeye, mtukuze yeye.
Lord, we honor you today.
Bwana, tunakuheshimu leo.
Shalabakantalabariando. Worship you, Jesus.
Tunakuabudu Yesu.
Shandalabaribo kantalabaria. We worship you, Lord.
Tunakuabudu Bwana.
We bless your name.
Oh, tubariki jina lako.
Your people's hands are lifted up.
Tunalinua jina lako.
Father, honor your word
Kwa neno lako Bwana liheshimu
in the life of your people.
katika maisha ya watu wako.
Honor your word
Heshimu neno lako
and glorify your name
na utukuze jina lako
in the midst of your people.
katikati ya watu wako.
Shandalabaribo kantalabaria. Worship you, Jesus.
Tunakuabudu Yesu.
I give myself away so you can use me. I give myself away. Lord, I give myself. I give myself away so you can use me. I give myself away. Lift up your hand and sing, I give yourself. I give myself away so you can Spirit, open your heart. Allow God to use you.
Myself away so you can use me.
Allow God to use you. I give myself away. Somebody open your spirit. Give yourself.
Mtu fungua nafsi yako, jipeane Bwana.
I give myself away so you can use me. I give myself away. Oh, I give myself away so you can use me. I give myself away. My life is in your hand.
Give myself away so you
Lord, I give myself, my soul, my spirit.
I give myself away.
There is nothing around me that I would not surrender before you, Lord.
Oh, najiachilia kwako.
Oh, my life is in your hand, Lord. Yes. My ministry is in your hand today. We love you, Jesus. We honor you.
Tunakuheshimu.
My life is in your hand. I give myself, I give myself to you. Sing with me.
My life is not my own.
I
To you I belong.
give myself, I give myself, I give myself to you. Say it again.
My life is not my own.
It's not my own.
I belong.
I give myself, I give myself to you. Confess, my life is on my own. My life is in my own.
To you I belong.
Oh yes, Lord.
I give myself,
I give myself to you. Oh, we give ourselves. I give myself away. Oh, oh, I give myself away so you can use me. I give myself away. Oh, Jesus, I give myself away so you can use me. I give myself away. Lord, we give ourselves, we give our spirit, we give our heart.
Tunapeana mioyo yetu.
We surrender our life to you.
Tunaachilia maisha yetu kwako.
We dedicate our mind, our soul, our spirit.
Tunaachilia mawazo yetu, nia yetu na mili yetu kwako.
Do with us as you will.
Fanya upendavyo nasi.
We are your temple this afternoon.
Tuko hekaluni yako mchana wa leo.
Lord, we look unto you,
Bwana, tunakutazama wewe,
the author and the finisher of our faith.
mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Your people are before you today.
Watu wako wako mbele zako asubuhi ya leo.
Glorify your Son
Jitukuze, tukuza mwanao katikati ya watu wako.
in the midst of your people. Oh yes, Jesus.
Ndio Yesu.
Shandalabaribo kantalabariando. Shalababababababariando. Jesus, we love you.
Yesu, tunakupenda.
Oh, Jesus.
Yesu.
I surrender all to you. Everything I give to you. Oh, nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything I give Withhold nothing. Withhold nothing. I surrender. I surrender all to you. Everything. Everything I give to you. I withhold nothing. Withhold nothing. Withhold nothing. I surrender.
I surrender
all to you. Lord, everything.
Everything
I give to you.
Withholding nothing. Withholding nothing.
Jesus, I don't remain with anything, Lord. My mind, my spirit, my soul, my family, and everything I have, I put on your altar. Do with us as you will, Lord.
Tenda nasi vile unavyotaka Bwana.
We worship you.
Tunakuabudu.
We honor you again.
Tunakuheshimu tena.
Shandalabari bakantalabaria. Oh, hallelujah. Hey. Jesus, you have been so good to us.
Umekuwa mwema kwetu.
Lord, you have been so good to us.
Bwana, umekuwa mwema kwetu.
From January to today.
Kutoka Januari mpaka leo.
Lord, you have shown us your mercy.
Bwana, umetuonyesha rehema zako.
We have traveled in different places.
Tumesafiri sehemu mbalimbali.
We have seen your protection.
Tumeona ulinzi wako.
Lord, some of us who have been sick, you have revived us.
Bwana, wengine wetu tumekuwa wagonjwa, umetuvivia.
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante Yesu, tunakupa utukufu.
Oh, yes, Lord.
Ndio Bwana.
Jesus.
Yesu.
Abba Father.
Abba Father, Baba yetu.
You have done so much to us.
Umetenda mengi kwetu.
You are so good to me.
Wewe ni mwema kwangu.
You have been so good to us.
Umekuwa mwema kwetu.
You have been so good. You have been so good to me. You have been so good. So good to me. You have been so good. You have been so good to me. You have been so good. So good to me. So good. You have been so good. You have been so good. You have been so good. So good. You have been so good. You have been so good. You have been so good. Yes, Lord.
Oh, yes.
Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Come on, somebody appreciate the Lord.
Hallelujah.
Let's appreciate him.
Tumtukuze Bwana, tumshangilie Yesu.
He has been so good to us.
Amekuwa mwema kwetu. Hallelujah.
Come on, if the Lord has been so good to you, you put your hand together.
Kama Bwana amekuwa mwema kwako, mtukuze.
Give him praise, give him praise.
Sifa, mpe sifa, mpe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody rejoice, rejoice in the presence of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Glory, glory, glory.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Glory, glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
He has been so good to us
Amekuwa mwema kwetu
from January to December.
kutoka Januari mpaka Disemba.
This year has not seen you out.
Mwaka huu haujakuona ukienda.
You have seen this year.
Umeona mwaka huu ukiisha.
I say you have seen this year.
Nasema umeona mwaka huu.
Come on, appreciate him.
Weka mikono yako
Hallelujah.
kwa ajili ya Yesu.
He has been so good to us.
Amekuwa mwema sana kwetu.
We rejoice in his presence.
Tunafurahia katika uwepo wake.
Hallelujah, somebody.
Haleluya mtu.
I want you to look at 3, 4 people and give him a high five.
Nataka uangalie watu 1, 2, 3, Waambie asante kwa kuja.
And tell them thank you for coming. The Lord has been so good to us.
Bwana amekuwa mwema kwetu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He has been so good to you.
Amekuwa mwema sana kwangu.
Have you finished 5 people?
Umemaliza watu watano, mbona haraka?
5 people?
Watu watano.
Are you sure? Okay, put your hand above your head and give him praise.
Weka mikono yako zaidi ya kichwa chako, mpe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Wow. I want to share this last Sunday service.
Ninataka kushiriki hii Jumapili ya ibada hii ya mwisho.
I want to promise you that I'm going to take 40 minutes.
Ninataka kuahidi ya kwamba nitachukua dakika 40.
By God's grace, I'll be have finished what I want to say.
Kwa neema ya Mungu nitakuwa nimemaliza kile nataka kusema.
Because we have another overnight meeting we need to prepare.
Manake tuko na ibada nyingine ya mkesha, tunastahili kujiandaa.
In that evening night service,
Jioni ibada hiyo usiku, kama una watoto wabebe.
if you have children, carry them. You can carry all the family.
Unaweza beba jamii nzima.
It's very important to everybody.
Ni muhimu kwa kila mmoja.
I want to tell you the truth that even the president tonight must be in the church somewhere.
Nataka kukwambia ukweli, hata rais usiku wa leo lazima awe kanisani mahali.
Who are you if your president will be in the church?
Ni nani wewe kama rais wako atakuwa kanisani?
I know the power he has, the money he has, the connection he has,
Na nguvu zote alizo nazo, na pesa alizo nazo, na kule kuunganishwa aliko nako, na utajiri alio nao.
and the wealth he has. He's still not looking for wealth,
Bado atafuti utajiri yule, lakini atakuwa kanisani.
but he will still be in the church. Who are you?
Sasa we ni nani?
Don't miss a service.
Usikose ibada, ni muhimu mno kwako.
It's very important to you. You missed a place to say amen.
Ulikosa mahali pazuri pa kusema amina.
I want to share on the factors
Ninataka kuongea kwa vipengele
that contribute poverty in our life.
ambavyo vinasababisha ama vinaleta umaskini katika maisha yetu.
You have the right foundation, which is Christ.
Una msingi bora ambao ni Kristo,
And the Lord has given you access
na Bwana amekupatia mwelekeo kwa neno lake.
to his word. If you walk around in the body of Christ,
Ukitembea kwa mwili wa Kristo,
in the Christendom, we have a lot of poverty,
katikati ya Wakristo kuna umaskini mwingi,
a lot of struggle,
kuna kung'ang'ana sana,
so many frustrations.
kuna kusumbuliwa kwingi ama shida nyingi.
Even some of us, we encourage ourselves.
Hata wengine wetu tunajitia moyo
Many are the affliction of the righteous.
eti mateso ya wenye haki ni mengi,
But we say, but the Lord will deliver them from all.
na tunasema kwamba lakini Bwana atawakomboa nayo yote.
Help me and ask your neighbor,
Nisaidie, uliza jirani yako.
when will the Lord deliver you?
Muulize, nauliza hivi, huyu Mungu atakukomboa lini?
Ask your neighbor, talk to somebody now.
Uliza jirani yako, ongea na huyo jirani, Mungu atakukomboa lini?
It is true, many are the affliction of the righteous.
Kama ni kweli ya kwamba mateso ya wenye haki ni mengi,
And it is true that the Lord will deliver them
na ni kweli ya kwamba Bwana atawakomboa kutokana na yote.
from all. Poverty is a general word.
Umasikini ni neno la jumla.
We have spiritual poverty.
Kuna umaskini wa kiroho,
We have financial poverty.
kuna umaskini wa kifedha,
We have different types of poverty.
Kuna umaskini aina mbalimbali.
The Lord will deliver you from all.
Bwana atakukomboa kutokana na hiyo yote.
The reason why the Bible says from all, because there are many different types of poverty.
Sababu kwa nini Biblia inasema kutokana na yote? Manake kuna aina mbalimbali ya umaskini.
Now,
Sasa wewe
when will the Lord deliver you
nauliza, Bwana atakukomboa lini kutokana na huo umasikini uliomo ndani?
from that poverty you are in? Another scripture says,
Maandiko mengine yanasema
money answereth all things.
ya kwamba pesa ni jawabu ya mambo yote.
Why are you doing like this? You refuse?
Ni kwa nini unafanya hivi? Unakataa?
You want to preach to the Bible, allow the Bible to preach to you.
Unataka kuhubiria Biblia, ruhusu Biblia ikuhubirie.
That man is saying, no.
Mtu huyu anasema eti hapana.
It is true.
Ni kweli pesa
Money answereth everything.
inajibu kila kitu.
I think what you are thinking.
Nimepata kile ambacho unafikiria.
But you know, oh, money, you can have money, but money cannot give life.
Unajua unaweza kuwa na pesa lakini pesa haiwezi peana uzima.
Is it what you are thinking?
Hiyo ndio unafikiria.
But do you know money can buy life?
Lakini je, unajua kwamba pesa inaweza nunua uhai ama uzima?
How many people have succumbed because of failure of having financial strength to carry them to hospital?
Ni watu wangapi ambao walikufa ni kwa sababu ya kukosa pesa za kuwapeleka kwa hospitali zilizoko bora?
There are many.
Si ni wengi?
They didn't have money.
Hawakuwa na pesa.
Oh, we want contribution, we want to carry this person to India.
Tunataka harambee ili tubebe huyu mtu tumpeleke India.
Money is very important.
Pesa ni muhimu mno.
Money answered everything. That's what the Bible says in the book of Job, in the book of Psalms.
Pesa inajibu kila kitu. Hivyo ndivyo Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi.
There are factors that contribute to general poverty.
Kuna mambo ambayo yanaleta kwa umaskini jumla,
But we are talking about dimension of financial.
lakini tunaongea katika kile kiwango cha pesa ama katika,
Because money answered everything.
kwa sababu pesa inajibu kila kitu.
Many of the struggle that people go through in life
Kule kung'ang'ana ambapo watu wanapitia katika maisha
is because of lack of money.
ni kwa sababu ya kukosa pesa.
Because you don't have money, that's why that problem is there.
Kwa sababu huna hela, ndio sababu shida hiyo imedumu.
If you have money, you solve many of the problems you have.
Ukiwa na pesa unasuluhisha shida zile ulizo nazo.
In fact, to some of you, you may solve every problem
Hata hivyo wengine wenu mnaweza suluhisha kila shida
if you have money.
kama una pesa.
So there are reasons why in the body of Christ we have believers who are not capable to stand financially.
Kuna sababu kwa nini waamini wengi hawawezi kusimama na wanakosa pesa.
And I will give you some factors which I have gathered together.
Ninataka niwapatie vipengele fulani ambavyo nimekusanya pamoja.
Not all, but part of them,
Si zote, lakini baadhi yake
which I believe with all my heart, it contribute to a lot of poverty in the house of God.
ambayo ninaamini na moyo wangu wote kwamba inasababisha umaskini katika nyumba ya Mungu.
What the Bible talks about born again people,
Kile Biblia inasema waliozaliwa mara ya pili,
we don't see those things becoming reality in the life of many people.
hatuoni vitu hivyo Tendeka katika maisha hao watu.
And that's why we comfort ourselves with these words.
Na ndio sababu tunajitia moyo na neno hili.
Many are the affliction of the righteous, but the Lord will deliver them.
Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana atawakomboa nayo.
Thank God the Spirit of God is wise.
Na Roho wa Mungu naye ana maarifa,
I say thank God, because the Spirit of the Lord is wise.
anasema shukuru Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ana maarifa.
Many are the afflictions, but he said the Lord will deliver them.
Mateso ni mengi, lakini anasema Bwana atawakomboa.
So before I give you the factors, let me announce to everyone here
Kabla niwapatie hivyo vipengele, wacha nitangazie kila mtu hapa
that the Lord will deliver you.
ya kwamba Bwana atakukomboa.
I said the Lord will deliver you.
Nasema Bwana atakukomboa.
I am not the one saying.
Si mimi ninasema, imeandikwa katika Biblia.
It is written in the Bible. Any affliction you are in,
Hata mateso yote ulio ndani, lakini kuna hakikisho
but there is a surety that the Lord will deliver them.
ya kwamba Bwana atawakomboa.
So look at somebody and tell somebody you shall be delivered.
Angalia mtu na umwambie utakombolewa.
Don't worry how long you have been in that problem.
Usijali ni muda gani umekuwa kwa hiyo shida.
It is granted that you shall be delivered.
Imehakikisha kwamba utakombolewa.
Because you belong to the family of I am.
Manake wewe ni mmoja wa familia ya Ayamu.
Somebody shout hallelujah.
Mtu pasa sauti sema haleluya.
I say somebody shout hallelujah.
Nasema mtu pasa sauti sema haleluya.
So number one factor which I have come up with
Kipengele cha kwanza ambacho niko nacho,
is what I call the absence of strategic relationship
kutokuwa na uhusiano,
in the body of Christ.
kutokuwa na uhusiano kwa mwili wa Kristo.
Hallelujah. The absence of strategic relationship.
Haleluya. Kutokuwa na uhusiano kwa mwili wa Kristo.
Do you know that for you to make it in life,
Unajua ya kwamba ili wewe ufaulu katika maisha unamhitaji Mungu na unamhitaji mwanadamu.
you need God and you need man? If you are not in good relationship with the people,
Kama hauna uhusiano mzuri na watu,
even God can grant it to you, but the man can stop it to access on your way.
hata Mungu anaweza peana, lakini mtu atakwambia ngo upati.
Talk to me, somebody.
Ongea nami mtu.
This is where I encourage people that are singing songs
Hapa ndio ninatia watu moyo wale ambao wanaimba wimbo,
that say, when Jesus say yes,
wale ambao wanasema Yesu akisema ndio, hakuna mtu mwenye anaweza sema la.
nobody can say no. But I have to stand here and tell you the truth.
Na niko hapa kusimama kukwambia ukweli.
Many of you, Jesus have said yes.
Nyinyi wengi Yesu amesema ndio, mpaka kesho usipokuwa makini hautakipata.
But until tomorrow, if you are not careful, you will not have it. Even though Jesus said yes 10 years ago,
Atakana Yesu alisema ndio miaka 10 iliyopita, alisema ndio miaka 5 iliyopita, wengine wenu miaka 3, lakini mpaka kesho haujaona ng'o.
he said yes 5 years ago, to some of you 3 years ago. But up to today, you have never accessed it. There are some things on the line.
Kuna vitu zimetayarishwa,
Why you have not accessed it?
kuna vitu ni kwa nini hujafikia.
When Jesus say yes,
Yesu anaposema ndio,
a man can say no.
mtu anaweza sema la hasha,
Because you are not in a good relationship with a man.
kwa sababu hauna uhusiano mzuri na mwanadamu.
There are some people that carry your blessing.
Kuna watu fulani wanabeba baraka zako.
If you don't have a connection relationship with them,
Usipokuwa na kuunganisha uhusiano mzuri nao,
if you have an arrogant habit,
wewe ukiwa una tabia mbovu na moyo mbovu,
an arrogant heart, a heart that does not accommodate people,
moyo ambao haubebi watu,
even the people that God has assigned in your life,
hata wale watu ambao Mungu ametuma kwa maisha yako, hautakipata.
you will not have it. Remember that God blesses men,
Kumbuka kwamba Mungu anabariki wanadamu na anatumia mwanadamu kwa kubariki mwanadamu mwingine.
but he used man to bless a man. It is a good thing to have a relationship with people,
Ni kitu kizuri kuwa na uhusiano mzuri na watu, kuwa na uhusiano mzuri ili wewe ufaulu katika maisha.
a good fellowship for you to access in life. If you are going to get a job, there must be a boss who will employ you.
Kama unaenda kupata kazi, ni lazima kuwe na bwana mkubwa ambaye Kuajiri.
If you are going to get married, there must be a man who will marry you.
Kama utaenda kuolewa, ni lazima kuwe na mwanamume atakaye kuoa.
If you are going to get a business, there are people you must sell to.
Kama unaenda kupata biashara, ni lazima watu mpaka uhusiano nao.
And by those people buying from your product,
Hao watu wanunue bidhaa zako.
you are going to grow strong financially.
Utaenda kukua na nguvu katika kifedha.
A strategic relationship is very important.
Kwa hivyo uhusiano ulio mzuri ni vyema kabisa.
In John chapter 5 and verse 5,
Yohana 5:5.
there is a man. In fact, the Bible said there was a man
Hata hivyo Biblia inasema kulikuweko mtu kwa miaka 38
for 38 years. He has stayed there without help.
amekaa hapo pasipokuwa na msaada.
And the Bible reveals the reason why the man is there.
Na Biblia inafichua ni kwa nini mtu huyo alikuweko pale.
Jesus appeared on the scene.
Yesu akatokea mahali hapo.
And he said, you want to be made whole?
Akamuuliza, je, unataka kuwa sawa?
That man opened his mouth.
Mtu huyo akafungua kinywa chake akasema, Bwana, sina mtu
And he said, Master, I don't have a man who can help me to enter in.
mwenye anaweza kunisaidia kuingia.
Even though you have God, even though you have a right stand with God, you need a good fellowship and relationship with the man.
Hata kama una Mungu, hata kama una msimamo mzuri na Mungu, unahitaji uhusiano na ushirika mzuri na wanadamu.
Whenever you read in the Bible and you hear the word door,
Unaposoma Biblia na unasikia neno Mungu,
the word door,
inasema kama
if you hear the word door
ukisikia neno hili mlango
or gate,
ama mlango,
it's talking about the personality.
inaongea kuhusu ubinafsi.
Men are the gates
Wanadamu ni milango.
and men are doors.
Na wanadamu ni milango.
Are you hear me?
Unanisikia?
Men are gates and men are doors.
Wanadamu ni geti na wanadamu ni milango.
One day, the family of Rebecca prayed for her
Siku moja familia ya Rebeka wakamuombea
while she was going to get married.
alipokuwa anaenda kuolewa.
And they prayed and they say,
Wakamuombea wakisema,
your children will possess the gates of their enemy.
watoto wako watamiliki malango ya adui zako.
This is the same prayer I want to pray for you.
Hii ndio ombi lile lile nataka kukuombea.
As you are going to enter 2024,
Unapoenda kuingia mwaka 2024,
do not allow to cross 2024, to enter 2024,
usiruhusu kuingia mwaka huo mpya
before you prepare every fellowship and relationship and put it right.
kabla hujaandaa kila uhusiano na kila ushirika uweke sawa.
Because if you do that, as you cross over in 2024, I announce to you that you are going to possess the gates of your enemies.
Manake ukifanya hivyo, unapovuka kwa mwaka huo 2024, ninakutangazia kwamba unaenda kumiliki milango.
I say you will possess the gates of your enemies.
Unaenda kumiliki malango ya adui zako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You will possess the gates of your enemies
Utamiliki malango ya adui zako mwaka huo wa 2024 kama utaweka sawa uhusiano wako na uhusiano wako ama ushirika wako na wanadamu.
in 2024. If you put right your fellowship and relationship with the human being. That is why in the church,
Hivyo ndo sababu kanisa, wakati mwingine nawaambia,
sometimes I tell you, look at somebody and tell him you are blessed.
angalia mtu mwambie umebarikiwa.
And some people don't want to talk
Watu wengine mbano hawaongei, hawataki kuongea na majirani zao.
because you don't like to talk to your neighbor. I have many problems.
Mimi shida nyingi zimejaa.
Why are they disturbing me to talk to people?
Wananisumbua kuongea.
I came here, I carry my own.
Nimekuja hapa nipambane na hali yangu.
No, sir.
Hapana bwana.
Your neighbor might be your gate today.
Jirani yako huenda akawa ni mlango wako leo.
I say your neighbor might be your door tomorrow.
Nasema jirani yako huenda akawa ni mlango wako.
Look at somebody and tell somebody you don't know who I am.
Muangalie mtu na umwambie hunijui mimi.
You may need me tomorrow.
Unaweza nihitaji kesho.
Let me announce to somebody here.
Wacha nitangazie mtu leo hapa.
2024, you are going to be a solution of your neighbors and your friends.
Mwaka 24 unaenda kuwa suluhisho kwa jirani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you receive that in the name of Jesus.
Pokea neema hiyo.
Let that grace rest upon you.
Pokea neema hiyo.
I say receive that grace.
Nasema pokea neema hiyo.
Receive that grace.
Pokea neema hiyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Greet your neighbor and tell your neighbor, I am your gate, I am your gate.
Salamia jirani yako, mwambie mimi ni lango lako, mimi ni lango lako, mimi ni lango lako.
I am your gate. For those of you who have never been in Nigeria,
Kwa nyinyi ambao hamjawahi enda Nigeria,
your gate is sitting there.
Mlango wako ndio ule pale.
I say your gate is sitting there.
Nasema mlango wako umekaa hapo.
Your gate is sitting there.
Nasema mlango wako umekaa pale.
Hallelujah, somebody.
Upokea.
Yes.
Ndio.
Men are opening doors for people.
Wanadamu wanafungua milango kwa ajili ya wanadamu wengine.
In 2024,
Aya 2024.
under this message, one man is going to send a message on your phone.
Chini ya ujumbe huu, mtu anaenda kutuma ujumbe kwa simu yako,
And that message is going to shed the tears of joy.
na ujumbe huo inaenda kusababisha machozi ya furaha.
Hallelujah.
Haleluya!
You are going to be the gate. You are going to be the gate.
Unaenda kuwa wewe ndio lango.
Now let me ask you, if you don't have a good relationship and a good fellowship with the people,
Sasa hebu nikuulize, kama una uhusiano bora na uhusiano mzuri, shirika mzuri na watu,
and it happened that the person you don't have a relationship is a gate for you,
na inatendeka kwamba yule mtu usiyekuwa na uhusiano mzuri, yeye ndio lango kwa ajili yako.
the Bible says, knock,
Biblia inasema gonga, na lango litafunguliwa kwa ajili yako.
and the gate shall be open. When you pray, God will say yes.
Unapoomba Mungu atasema ndio.
After he say yes, faith without action is dead.
Baada ya kusema ndio, imani bila matendo imekufa.
Now, after prayer,
Sasa unaanza kuomba.
practically you must go and open, knock at the gate.
Kwa asili lazima uende na ugonge mlango.
What if the door is your enemy?
Na kama mlango huo ni adui yako,
He doesn't want to open the door.
hawezi fungua mlango, hautaingia kwa hilo lango.
You will not access that gate. Are you hear me?
Unanisikia?
You will not access.
Hautaingia, huwezi ingia ngo.
Because you knock at the gate and the person will not open the gate.
Manake utagonga hilo lango na huyo mtu hatafungua.
So you can see that it's not just everything about when Jesus says yes, nobody can say no.
Sasa kwa hivyo si kila kitu tu ya kwamba Yesu akisema ndio hakuna mwenye anaweza pinga.
There are human beings here on earth.
Kuna wanadamu hapa duniani
When they say no to your life,
wakisema la hasha kwa maisha yako, hata kama utaombewa uwekewe miguu na mikono,
no matter how many prayers you can pray, you will kneel down, you will fast,
nakwambia utafunga na kuomba, nakwambia utakonda.
you become thin. God's eyes will not be on you.
Macho ya Mungu hayatakuwa kwako.
You believe what I'm saying?
Unaamini kile nakwambia?
One day Moses told God,
Siku moja Musa alimwambia Mungu,
don't accept their prayer, their offering.
Mungu usichukue sadaka zao, usichukue.
Don't receive it. One day, a prophet called Elijah,
Siku moja nabii aitwaye Elisha
he looked at Ahab
alimwangalia Ahabu akasema, kuanzia leo kwa miaka 3.5 mvua ngo hakuna mpaka mimi nitakapoongea.
and he said, from today, for 3.5 years, it will not rain until I speak. He didn't say until God says.
Hakusema kwamba mpaka Mungu aongee.
He said until I speak.
Alisema mpaka mimi niseme.
And because of what Elijah said,
Na kwa sababu ya kile Elijah alisema, Mungu naye akafunga mbingu.
God shut heaven. There are human beings here on earth.
Kuna wanadamu hapa duniani
When they tell you, we shall see,
wakisema we tutaona,
run on your knees and apologize.
kimbia kwa magoti yako na uombe msamaha.
Don't be stupid and go like that because you are educated.
Usiwe mpumbavu na uende hivyo ati kwa sababu umeokoka.
You will not make it.
Nakwambia ufaulu ngo.
You have to listen carefully.
Ni lazima usikie kwa makini.
This is a foolishness of stupidity of the born-again people. They are
Hii ndio upumbavu wa watu ambao wameokoka, watu ambao wamechanganyikiwa makanisani.
confused in the churches. That's why we have many demons in the church,
Na ndio sababu tuna mapepo wamerundikana makanisani,
oppressing the believers.
inafinyilia waaminio.
Oh, I have Jesus, I will make it.
Niko na Yesu, wewe utanifanya?
You are not my God.
Wewe si Mungu wangu.
I know who has called me.
Najua yule mwenye ameniita.
One preacher married a harlot.
Mhubiri mmoja alioa kahaba.
And the Lord disturbed my heart.
Na Bwana alisumbua moyo wangu.
I was afraid. I didn't want to go and warn him.
Nilikuwa naogopa, sikutaka kwenda kumuonya.
I respected him for a long time.
Nilimheshimu kwa muda mrefu, lakini siku moja nilikosa amani.
But one day, I lost peace. And I went and talked to that man of God.
Nikaenda nikaongea na huyo mtu wa Mungu.
I said, this one that you marry harlot.
Nikamwambia, hii ambayo ulioa kahaba, wewe hautafaulu.
Okay, you know survival. He said, who are you?
Akaniambia, we ni nani?
In fact, you are very young.
Wewe hata ni mchanga.
I started preaching before.
Mimi nilianza kuhubiri kitambo.
I know who has called me.
Ninajua mwenye ameniita.
Even Hosea married a harlot.
Hata Hosea pia alioa kahaba na alifaulu.
And he survived. Who do you think you are?
Wewe unafikiria we ni nani?
I went to him again second time.
Nikaenda kwake mara ya pili.
I told him, sir, you will retire very soon.
Nikamwambia, Bwana, utakufa hivi karibuni.
You are living in fornication.
Unakaa unaishi katika unajisi.
You are living in hell.
Unakaa jehanamu.
It will swallow you soon.
Hivi karibuni
The man stood on the altar.
mtu alisimama madhabahuni.
The message was about Apostle Tayo.
Sasa ujumbe ilikuwa ni kuhusu Mtume Tayo.
There are some other Nigerian men.
Kuna watu wengine wa Nigeria hapa wanakuja hapa kunionya, wanakuja hapa kunielekeza.
He comes here to warn me. He comes here to direct me. He didn't finish 2 months.
Hakumaliza miezi miwili, nilisikia kwamba mtu huyu amekufa.
I heard that the pastor is dead. And that the woman ran away.
Na mtu huyu amka akasema miguuni ponye.
There are men in this life,
Kuna wanadamu katika maisha haya wanapokuonya inaweza kuwa ni sauti ya Mungu.
when they warn you, it can be the voice of God. Men carry the voice of God.
Wanadamu wanabeba sauti ya Mungu.
Learn to distinguish the voice.
Jifundisha kutofautisha sauti.
Have a good relationship with people.
Kuwa na uhusiano mzuri na watu.
Let me ask you, as you are sitting here, how many strong relationship of the people, a good relationship with the people?
Wacha nikuulize, vile umeketi hivyo, ni uhusiano wa watu wangapi ulio nao ulio mzuri?
Or who is sitting here
Yule ambaye anaketi hapa
and you have a very good friendship with somebody
na una uhusiano mzuri ama urafiki mzuri na mtu,
that when something happened to you,
ya kwamba kitu kikutendekea huyo mtu hawezi lala.
the person will not sleep. He said, I must pay my flight to make sure that I stand with the person.
Anasema lazima nilipe ndege yangu kufanya kuhakikisha anasimama na huyo mtu.
Somebody is willing to pay the price
Mtu yuko tayari kulipa gharama kuwa na wewe katika shida hiyo.
to be with you in that problem. How many of you, you know the person
Ni wangapi mnajua mtu mwenye anaweza acha kila kitu kwa sababu shida imekufikia?
who can leave everything because a problem has come to you? Do you have any?
Je, una yeyote?
Most of you, you have the people that will run away.
Wengine wenu shida ikiwapata watu huwaoni tena.
In fact, when you have a problem is when they use that.
Hata hivyo ukiwa una shida ndio atatumia hiyo.
Is it not what is happening even in the body of Christ?
Si ndio hiyo yenye inatendeka hata kwa mwili wa Kristo?
Look at T.D. Jakes. I said T.D. Jakes,
Angalia mhubiri huyu mwenye anaitwa T.D.
an American preacher.
Jakes. Huyu mhubiri Mwamerika.
All the years, so many preachers.
Miaka yote wahubiri wengi.
He's a man of God.
Ni mtu wa Mungu, anaendelea vizuri.
He's doing well. This is a great man.
Huyu ni mtu mkuu.
God is using him.
Nakwambia Mungu anamtumia.
He came here in Kenya.
Alikuja hapa Kenya.
A lot of pastors, you can't greet him. Oh.
Nakwambia wachungaji walipanga laini mfikingo, huwezi mfikia.
You can't greet him. Even to greet him, you must pay some money, pay some bishop
Hata kumsalimia ni lazima ulipie wasko fulani ndio mfikie ili uweze kumsalimia.
for you to be allowed to go and greet him. Just one thing which many people don't understand.
Kitu kimoja tu ambacho watu wengi hawaelewi, wahubiri wengi, T.D.
So many preachers. T.D. Jakes is a homosexual.
Jakes, yeye ni shoga.
And those who are preaching are preachers.
Na wale ambao wanahubiri ni wahubiri.
Can't we stand with our brother if there is a problem?
Tutajisimamaje na ndugu yetu kuwa kuna shida?
Are we not supposed to cover and hide their weakness?
Hatufai kusimama na kumficha.
How long are we going to behave like this?
Je, tutakuwa na tabia hii mpaka lini?
When a problem happened to a preacher or a brother in the kingdom,
Shida inapotokea kwa mhubiri ama ndugu katika ufalme, tunatumia hiyo kama fimbo.
we use that as a platform. Good relationship.
Uhusiano mzuri katika nyumba ya Mungu itainua kanisa, itasaidia waaminio
in the house of God will promote the church. It will help believers to access the blessing of God.
kufikia baraka za Mungu.
It brings people together under the anointing of Jehovah.
Inaleta watu pamoja chini ya upako wa Jehova.
That grace that makes people prosper and succeed in life.
Neema ambayo inasababisha watu kuendelea na kufaulu maishani.
You don't have any.
Hauna yoyote.
That man told Jesus, no man, if I try,
Mtu yule alimwambia Yesu, sina mtu, nikijaribu
another person comes ahead.
mtu mwingine ananitangulia.
If I try, even though I am trying, so many of you, you have tried to start your business.
Nikijaribu, hata kama ninajaribu. Wengi wenu mmejaribu kuanza biashara zenu, na vile inakaa,
And the way it looked like, if you would have somebody who can give you 20,000, that business would have stopped.
kama ungekuwa na mtu ambaye anaweza kupatia 10,000, hiyo biashara ingesimama.
But because you don't have any, you rise, you go back.
Lakini kwa sababu huna yeyote,
You rise, you go back. You rise, because you need a man.
wewe umekuwa kifafa, umekuwa wa kifafa. Maana yake unahitaji mwanadamu,
You need somebody to stand with you.
unahitaji mtu asimame nawe.
But people will not just back up your point if you are not right fellowship.
Na watu hawatasimama na wewe kama hauna uhusiano mzuri nao.
If you are arrogant.
Kama wewe ni kisirani.
Me, I'm born again, I don't care.
Nimezaliwa mimi sitaki watu.
I will make it, whether the devil like it or not.
Namhitaji Mungu tu, mimi nitafaulu. Shetani apende asipende.
The devil respected the word of God.
Shetani anaheshimu neno la Mungu na anainama kwa neno la Mungu.
And he bowed to the word. If you don't follow the word, the devil will make you a prey.
Usipofuata neno, shetani nakwambia atakufanya mlo wake.
Look at somebody and tell somebody, good relationship.
Angalia mtu na umwambie uhusiano mzuri.
It will contribute to promotion.
Itasababisha kuendelea kwako.
If you look at Mark chapter 2,
Ukiangalia Mathayo 2
around verse 5 there,
hapo 5
you see four men
utapata watu wanne
carrying a man who is lifeless,
wakiwa wamebeba mtu asiyekuwa amekuwa mdhaifu, mtu ambaye alikuwa amepoza, hangeweza peke yake.
a paralytic man. He couldn't make it. Even this one of John chapter 5 was better.
Hata hii ya Yohana 5 alikuwa bora.
Because this John chapter 5, he says, if I try,
Manake huyu wa Yohana 5 anasema nikijaribu mtu mwingine ananitangulia.
another man goes ahead. But in this book of John, in Mark,
Lakini huyu wa Marko,
this man could not arise anything.
mtu huyu hangeweza chochote.
And there were four men.
Na kuna watu wanne wakasema hapana,
They say, no, we cannot drink, we cannot eat.
hatuwezi kula, hatuwezi kunywa,
We will not leave this man in this condition.
hatutaacha mtu huyu katika hali hii.
We swear to God, we must see the change and the healing of this man.
Tunasema kwa Mungu ni lazima tuone mabadiliko na uponyaji kwa huyu mtu.
They came in and they carried the man.
Wakaingia wakabeba huyo mtu, wakamletea Yesu.
They brought to Jesus. They found an obstacle.
Wakapata vikwazo,
They never asked permission to break the house.
hata hawakuuliza ruhusa kuvunja nyumba juu.
They say, we will pay with our own money.
Walisema kesi baadaye.
We will ask permission later.
Tutauliza ruhusa baadaye.
They broke the roof, removed the roof, and laid the man down in the feet of Jesus.
Wakavunja paa, wakatoa paa na wakaleta mtu chini ya miguu ya Yesu.
And Jesus did not see the men.
Na Yesu hakuona hao watu, aliona imani yao.
Jesus saw their faith. Four men.
Watu wanne.
It is my prayer.
Ni ombi langu.
2024.
Mwaka huu wa 2024
I pray that God will open up a connection of four men like that.
ninaomba kwamba Bwana fungua watu wanne.
Four men. I say four men.
Nasema watu wanne.
I say four men.
Nasema watu wanne.
Men that will call on your aid.
Watu ambao watakuja kusaidia.
Men that are ready to stand with you.
Watu ambao wako tayari kusimama nawe.
Men that will say, over my dead body,
Watu ambao watasema haiwezekani,
I must go down with this person.
ni lazima niende chini na huyu mtu.
If I perish, let me perish.
Kama ni kuwamaliza tumalize.
Four men.
Watu wanne
They are coming on your way. I said they are coming on your way.
wanakuja njiani mwako, watu wanne wanakuja njiani mwako, wanakuja njiani mwako.
They are coming on your way. They are coming on your way. Hallelujah.
Haleluya!
Hey.
Men are coming.
Watu wanne wanakuja.
Nobody will stop them.
Hakuna mwenye atawazuia.
No obstacle will stop them.
Hakuna mwenye atawazuia kisirani.
They will not be discouraged.
Hawatavunjika moyo.
When they see your weakness, they will still write that check
Wataona udhaifu wako. Wataandika cheki hiyo na watakupatia hiyo hundi.
and they will give it to you. Somebody shout, I receive.
Mtu sema napokea.
Somebody shout, I receive. Hallelujah.
Haleluya.
It is my prayer that these people are coming to you.
Ni ombi langu ya kwamba watu hawa wanakuja kwako.
Slap your neighbor and tell your neighbor, be the one, be the one, be the one, be the one, be the one.
Piga jirani yako mwambie uwe ni wewe. Uwe ni wewe. Uwe ni wewe.
You may be weak.
Unaweza kuwa mdhaifu.
You may be weak, but be the one.
Unaweza kuwa mdhaifu. Lakini uwe ni wewe. Uwe ni wewe huyo mtu.
Be the one.
Uwe ni wewe.
Allow yourself to be used.
Jiruhusu tumike. Ruhusu tumike.
Tell somebody, I'm that man, I'm that man.
Mwambie mtu mimi ndio huyo mtu.
I am that man.
Mimi ndio huyo mtu.
I'm that brother, I'm that sister.
Mimi ndio huyo dada, mimi ndio huyo ndugu.
Hallelujah. I am that person.
Mimi ndio huyo mtu.
I am ready to stand in for you.
Niko tayari kusimama kwa ajili yako.
You know, I came here.
Unajua nimekuja hapa.
Human beings are very tricky.
Wanadamu ni vigeugeu, ni wajanja.
As you become that man
Unapofanyika huyo mtu
who will stand with that brother, that sister,
ambaye atasimama na yule dada na yule ndugu, ni lazima nikuonye pia.
I must warn you too to be very careful, lest you are going to be used like that.
Uwe makini. Usiende kutumika kama tambara mbovu.
I came here and I started to be that person.
Nilikuja hapa na nikaanza kuwa huyo mtu.
I used to look at people and I say, how many of you have debt in the rent?
Nilikuwa nikiangalia watu. Nasema ni wangapi ambao wana madeni?
Somebody lift up your hand.
Watu wanainua mikono.
How much?
Unadaiwa pesa ngapi?
12,000. I say it's already paid.
12,000. Nasema tayari imelipwa.
How much?
Ngapi?
8,000 is paid.
8,000 imelipwa.
How much school fees?
Ngapi? School fees 22,000 imelipwa.
22,000 is paid. When I did that,
Nilipofanya hivyo,
so I come back again.
nikirudi,
Somebody that has 10,000,
mtu mwenye alikuwa anadaiwa 10,000
he tells me 30,000.
anasema 30,000.
You see, when the door of God open in your life,
Unaona mlango wa Mungu unapofunguka kwa maisha yako, kuwa makini,
be careful. You don't have to misuse it.
usiutumie vibaya.
They began to lie to me.
Wakaanza kunidanganya.
Sit down.
Keti chini.
One day I spoke a word in the church here.
Siku moja nilinena neno hapa kanisani.
And I say, all your debt, no matter where they are, whether they are banks or they are whatever you are, is hereby cancelled and paid.
Na nikasema madeni yenu yote, iwe ni ya benki, madeni yote ulio nayo, imelipwa.
One man heard me
Mtu mmoja alinisikia kwa mtandao kutoka US, akaniambia
from US through the internet.
kupitia kwa mtandao, akaniambia,
And he said, sir, I have seen what you spoke in the church.
Bwana, nimesikia kile ulisema kanisani.
I want to be a solution and fulfill that word in the life of your people.
Ninataka niwe suluhisho na nitimize hilo neno kwa maisha ya watu.
Tell your people to write down their debt.
Waambie watu wako waandike chini madeni yao.
When I told them, the one that has never even borrowed 100,000,
Nilipoambia yule mwenye hajawahi kuwa hata na 100,000,
they started writing 11 million,
wakaanza kuandika milioni 11,
14 million.
milioni 14.
If you look at the papers, they are still in my office even up today.
Ukiangalia makaratasi yako mpaka ofisini kwangu mpaka leo.
That man looked at it and he said, Dr. Tayo,
Mtu huyu aliangalia akasema, Daktari Tayo,
you have very stupid believers.
unawaamini wapumbavu kweli.
That's how I lost.
Na hivyo ndio nilipoteza wa muujiza.
And when they see me driving my car
Na wakiona naendesha gari langu
and I didn't pay their rent,
na sikulipa madeni yao,
they say, oh, doctor received that money, but
wanasema daktari alipokea hizo pesa, hajawahi tupatia sisi.
he has never given to us. I started driving before that man hear me.
Nilianza kuendesha gari kabla mtu huyu anisikie,
And I will continue to drive without depending on any offering.
na nitaendelea kuendesha gari pasipokuwa na sadaka yoyote ya mtu.
I don't rely on offering or tithes.
Sitegemei sadaka ama mafungu.
This is a very small church.
Hii ni kanisa ndogo mno.
If I use your offerings and your tithe to fuel my car,
Nikitumia sadaka yenu na mafungu yenu kuweka gari langu mafuta,
your offerings and your tithe for the whole month,
sadaka zako na mafungu yako kwa mwezi mzima
it will be for this car 1 week.
itakuwa kwa hili gari wiki moja na itakuwa imeisha.
And it's over. And I'm not a man that park my car. I drive a car every day in many places.
Na mimi kila wakati silegezi gari langu, siegezi gari langu, ulitumia kila wakati.
So when you become that door,
Unapofanyika mlango huo, kuwa makini
be careful who you are opening for.
yule mwenye unafungulia. Usifungulie kisirani.
Yes, I told you that you'll be a solution.
Nimekwambia utakuwa suluhisho.
But whose problem are you solving?
Lakini ni shida ya nani unasuluhisha?
Don't help a demonic satanic person.
Usisaidie kisirani aliyebagawa mapepo maroho.
Those who are about to die.
Wale ambao wako karibu kufa.
Do not revive a satanic man.
Usifufue mtu ambaye ni wa kipepo ama kishetani.
They will rise up, get strength and fight you.
Na kuambia watainuka alafu ni hapa.
Help the believers.
Asaidia waaminio.
Thank you for that.
Asante kwa hiyo.
People who are serious.
Watu ambao wanamaanisha.
One day I carry my workers
Siku moja niliwabeba wafanyakazi wangu na nikamwambia
and I told them, everybody should order anything you want.
kila yoyote aagize chochote anataka.
But I tell them, do not eat anything
Lakini nikamwambia usikule chochote
that is higher than what I order.
ambayo iko juu, gharama yake iko juu zaidi ya ile ambayo mimi nimeagiza.
I don't like that.
Sipendi tabia hizo.
It's a stupid habit.
Ni tabia mbovu.
This is what girls are doing with boys.
Hii ndio binti wanafanya na vijana.
You carry a woman in the hotel.
Unabeba binti ama mwanamke unampeleka hotelini.
Sister, you can order anything.
Dada, unaweza agiza chochote.
They begin to look at her.
Nakwambia.
How much is this?
Hii nayo ni pesa ngapi?
2,000.
Hii ni 2000.
You bring that.
Leta hiyo.
And I need also this one. How much is this?
Nataka pia hii ni pesa ngapi?
800.
800.
Bring this one. How much?
Leta pia.
And you see your boss
Na unaona bwana wako
or the man that have put you in that place
ama huyo mtu mwenye amekuweka mahali pale
is eating something of 500 shillings.
anakula kitu cha 500
And you are making order of 2,000.
na wewe unaagiza vitu za 2000.
You are a stupid woman.
Wewe ni mpumbavu, mwanamke mpumbavu.
Yes, thank you, brother.
Asante ndugu.
You need to humble yourself.
Unastahili kujinyenyekeza.
At least you can hide.
Ufiche angalau.
If you are a woman, you eat too much.
Kama wewe ni mwanamke unakula hii
And a man has taken you to a restaurant
na mwanamume amekupeleka mahali fulani hotelini kwa mara ya kwanza, mwana ujizuie, ai, jifiche.
for the first time. Hide yourself. Try to hide. You don't know what type of a man it is.
Ujui huyu mtu ni mtu aina gani? Pengine ni mtihani umepewa.
Yes. It's a test.
Ni mtihani.
They want to see how you behave.
Anataka aone tabia zako.
Please.
Tafadhali.
Ladies, are you there?
Wanawake mko?
I say, ladies, are you there?
Nasema wanawake mko?
Don't order, don't order too much. Oh.
Usiagize vitu vingi.
I was in Mombasa here.
Nilikuwa hapo Mombasa.
A certain lady called me from Nairobi.
Mwanamke fulani akanipigia simu kutoka Nairobi.
And he said, I want to see you, sir.
Akasema, bwana, naomba kukuona.
Can I come to Mombasa?
Je, naweza kuja Mombasa?
And I say, sorry, I'll be driving to Nairobi this coming week.
Nikamwambia pole, nitakuwa naendesha gari langu kuelekea Nairobi wiki hii.
Don't waste your transport money.
Hivyo usipoteze nauli yako.
Wait, I'm coming there, you'll see me.
Ninakuja huko, tutaonana huko.
I went in Nairobi, that place.
Nilipoenda Nairobi, nikamuita.
I called her. I told her I'm in a Vecam hotel.
Nikamwambia niko kwa hotel fulani, njoo ukutane nami.
Come and meet me. She said, no, I cannot come there.
Akasema la hasha, siwezi kuja hapo.
I said, okay, it's a restaurant. Just come. I will walk out from my room. I will come.
Nikamwambia njoo tu, ni mahali nitatoka kwa room yangu nitakuja.
She said, no. Just come on Thika Road.
Sasa yeye akaniambia njoo kwa barabara Thika.
There is Mali there.
Alafu usimame hapo.
A Mali shop. Mali. You don't know that shop? It's everywhere. A Mali shop.
Hiyo mahali hapo mahali panaitwa Emali.
Now, don't worry. This is my madam. It is me that is in fault. It looked like I have not taken her to those shops. Yeah, so forgive her. It is my fault. Eh? So I will not complain against you. Because she doesn't know if those shops are there. It's not a place.
Si mahali,
Those shops, how many of you know them?
ni maduka.
They are big. They are very big. They carry many things.
Ni maduka makubwa.
Even here in Mombasa, we have them.
Hata hapo Mombasa yako.
Yeah. So she said, I should go that place.
Akaniambia niende mahali hapo.
I went in that place.
Nikaenda mahali hapo.
I called her.
Nikampigia, nikamuita.
She said, look around in that hotel, restaurant, and
Akasema angalia pale hotelini.
enter that place and eat. I sit there.
Ingia kwa hiyo hoteli alafu keti hapo.
When I enter the place, it's very expensive.
Nilipoingia mahali hapo, nakwambia ina gharama ama iko juu sana.
Very expensive.
Ni ya juu sana, ni ya gharama sana.
It's a place where she said I should enter.
Akaniambia niingie.
I enter the place, I sit.
Nikaingia mahali nikaketi.
Okay, I tried to, where are you? He said, I'm coming, I'm coming.
Nikamuuliza uko wapi? Nakuja, nakuja.
Finally, I saw her because I didn't know her.
Nikamuona, maana yake sikumjua lakini
She stood closer to me and calling.
akakuja, akawa anapiga simu.
Are you wearing what? I said this and this. I said, oh, you are here.
Umevaaje? Nikamwambia nimevaa hivi na hivi na hivi.
She sat there.
Akafika.
The moment she sat there, she doesn't ask my name.
Alipofika hata ulizi jina langu.
Please, waiter,
Akaanza, yule mwenye anahudumu, leta hii, leta hii, leta hii, leta hii.
bring this, bring this, bring this, bring this. It was 4,000 and something.
Ilikuwa 4,000 na
One order for the lady.
hiyo ni oda moja kwa huyo binti.
I say in my heart, this lady is very rich.
Nikasema ndani ya moyo wangu, mwanamke huyu basi tajiri huyu.
This is how she eat.
Hivi ndivyo anakula.
And at the same, because I looked at that menu.
Niliangalia hiyo menu alipoenda msalani.
When she went to washroom, I saw a lot of money.
Nikaona ni pesa nyingi.
4,000 and something.
4,000 na agizo moja, chakula moja.
One meal for her. She came back, she called the waiter.
Akarudi akaita huyo mwenye kuhudumu.
Do you have the sun water?
Una maji fulani?
Bring 1 liter.
Leta ile lita moja.
Do you have this, how do you call this box juice?
Una hii box, hii juice ya box.
How do you call it? The Monday.
Delemonde ilete pia.
Bring it. In that place, one the Monday is 1,200.
Pale mahali pale juice hiyo ni 1,100.
So she said, bring it.
Asema leta.
I was thinking that this order is for all of us.
Nilikuwa nafikiria kwamba oda hiyo ni yetu sote.
But she said, sir, are you not going to order?
Akasema, akaniuliza, bwana wewe uagizi chochote?
I said, yes, I will order, wait.
Nikasema nitaagiza.
So I started charging my phone.
Nikaanza kuguza simu yangu.
And the man came in
Na huyo mtu akaingia.
and he said,
Akasema,
please, we need payment before we can bring the food.
tunataka malipo kabla tulete hiyo kitu umeagiza.
She called me. She said, sir,
Akaniita, bwana, wanataka malipo.
you need payment. You want me to pay?
Anataka mimi nilipe.
I said, okay, yeah, just bring, I will pay. Just bring.
Nikasema sawa, leta tu nitalipa.
Now me, Dr. Tayo.
Mimi ni Daktari Tayo.
I said, just bring it.
Nikasema leta tu.
In my heart, who do this woman think she's taking me for?
Ndani ya moyo wangu nikasema huyu mwanamke anafikiria atanitumia kama tambara mbovu.
I was very angry with her in my heart.
Nimekasirika na yeye ndani ya moyo.
I said, how stupid did they look like?
Nikasema nitamfundisha lesson yenye hata isahau.
You think every man
Nafikiria kila mwanamume unakutana naye, yeye anakutaka.
that you meet is after you. And even if I'm after you, do you think I'm ready to pay that price at the first time?
Na hata kama anakutaka, unafikiria mimi nitalipa gharama hiyo?
I looked at her, I said, okay, go and bring, I will pay.
Nikamwangalia nikasema,
I am going to the washroom and pay.
nikamwambia wacha walete nitalipa. Mimi nikaenda kwa chumba, nikachukua simu yangu.
I took my phone. Where is the washroom you went to have? I said, this way, this way, this way.
Choo ziko wapi?
I went that place.
Wakanielekeza. Nikaenda mahali hapo.
And I didn't go to the washroom.
Na sikuwa ninaenda huko Chooni.
I went to a place I looked at.
Nilienda mahali nikaangalia.
The waiter is serving, waiter is serving everything.
Huyo wa kudumu akaanza kuhudumu, akaanza kuleta.
She started eating. The waiter stood there waiting me.
Huyo mwenye kudumu akasema pale ananingoja.
I looked at them.
Mimi nikawachungulia, nikachukua simu yangu.
I took my phone. Yes, yeah, just see. Then I passed them. Just see.
Nikapita.
Please, I'm coming, I'm coming.
Nakuja.
I'm coming.
Ninakuja.
Yes.
Ndio.
Then when I disappeared, I took a motorbike.
Nilipopotea hawakuniona tena.
I ran away.
Nilikimbia nikaenda.
I ran away.
Nilikimbia.
So I left it that way.
Nikasema pambana na hali yako.
Am I a sinner?
Mimi ni mwenye dhambi.
Have I committed sin before God?
Kuna dhambi nimefanya mbele ya Mungu.
Did I order food for her?
Mimi nilimwambia agize.
Did I told you I have that money in my pocket?
Nilimwambia nina pesa mfukoni mwangu.
Look at somebody and tell somebody now, wow.
Angalia mtu mwambie na wao.
Hey! No. Don't waste your money for stupid women.
Usipoteze pesa zako kwa wanawake wapumbavu.
Do not be stupid.
Usiwe mpumbavu.
Do you know where money comes from?
Unajua mahali pesa inatoka?
One man was misusing my matatu here.
Mtu mmoja alikuwa anatumia gari langu vibaya hapa.
And a certain man
Na mtu fulani
told me a story of a man
akaniambia hadithi ya mtu fulani
who fought with his driver
ambaye alipigana na driver wake.
and told his driver, do you know where men get money?
Akamwambia driver wake, wewe unajua mahali wanaume wanatoa pesa?
Do you know how much I paid for this matatu?
Wewe unajua nililipia gharama gani kupata hii gari ambayo unapeleka tu bila kujali?
You are driving it rough, rough everywhere. Do you know my wife sleep alone?
Unajua kwamba mke wangu analala peke yake?
I had to sleep with a white man
Mimi ilibidi nimelala na mwanamume
for that man to buy this matatu for me
ili huyo mwanamume aninunulie gari hili
so that I can survive with my family.
ili nikaweze kuishi.
A man became a homosexual
Mwanamume huyo alifanyika shoga ili apate gari, na huyu mwenye kuendesha apeleki na mwelekeo.
to get matatu. And the driver is wasting it. Money is not easy.
Pesa si rahisi kupata.
Money is not easy. That's why when you have it,
Pesa si rahisi, ndio sababu ukiwa nazo inajibu kila kitu.
it answers everything. I want to give you another point why people become poor.
Ninataka kupatia kipengele kingine kwa nini watu wanafanyika maskini.
Another thing is ignorance.
Kitu kingine ni kutojua.
Ignorance or incomplete knowledge of God's financial system.
Kutojua ama kutokuwa na maarifa ya Mungu kuhusu fedha.
Ignorance.
Kutojua
It contributes a lot
inasababisha mengi ama inasababisha umaskini.
for poverty to domain in our land
Inasababisha umaskini kudumu katika maisha yetu na katika maisha ya Ukristo.
and in a Christendom. Because people don't know
Kwa sababu watu hawajui
the financial system principles of the kingdom.
ile ujuzi ama zile njia za fedha katika ufalme.
And because of this lack of knowledge,
Na kwa sababu ya kukosa maarifa
it made Jesus weep.
ilifanya Yesu akalia.
In the Bible, Jesus cried only two places.
Katika Biblia Yesu alilia tu mara mbili, mahali pawili.
One, he cried at the tomb of Lazarus.
Alilia wakati wa Lazarus,
But the second one is found in the book of Luke
mahali pengine panapatikana katika kitabu cha Luka 19:42.
19:42, where he wept for those people
Pale alililia wale watu,
because they didn't know their visitation time.
manake hawakujua kutembelewa kwao.
People don't know the principles and the laws that the Lord has put for men to have money in the kingdom.
Watu hawajui zile mwelekeo na zile kanuni ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya fedha.
And I want to thank God because of the man of God. He has started nurturing these people here.
Ninataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu ameanza kuwafundisha watu hawa kuhusu mambo hiyo ya fedha.
As one of my rules in the ministry,
Kana mojawapo ya sheria zangu katika huduma,
In the church, I don't teach about giving all the time.
katika kanisa sifundishi kuhusu kutoa kila wakati.
Every year I teach once.
Kila mwaka nafundisha mara moja.
And I believe that people that want to learn, they capture it, they live it, they practice it.
Naamini ya kwamba wale watu ambao wanataka kujifundisha wanashikamana nayo, wanaishi nayo, wanajifundisha.
If you give people revelation and give them knowledge and they don't follow it, if they are believers, you regret having such people as believers
Ukipatia watu funuo na uwapatie maarifa na wafuati, kama wao ni waamini, unajutia kuwa na watu wa aina hiyo kama waamini,
because you end up in nothing.
manake hautafanyika chochote.
As a preacher, you will not have a better church.
Kama mhubiri hautakuwa na kanisa iliyo nzuri.
People that hear knowledge and they don't follow knowledge,
Watu ambao wanasikia maarifa na wafuati, hawatendei kazi.
they don't put it in practice. As you enter 2024,
Tunapoingia katika mwaka huu 2024, kama wewe haujakuwa mtoaji, anza kuwa mtoaji.
if you have not been a giver, start to be a giver. You don't need to have money for you to give.
Ustahili ama uhitaji kuwa na pesa ili wewe kutoa.
Everybody has something to give.
Kila mtu, sikiza, kila mtu ana kitu ya kutoa.
Everybody has something to give.
Kila mtu ana kitu ya kutoa.
For God demands you to give.
Mungu anakuamrisha kutoa.
He wants you to give.
Mungu anataka utoe.
God cannot tell you give and he knows you don't have.
Mungu hawezi kukwambia toa wakati anajua huna.
He is a provider.
Yeye ni mtoshelezaji.
He knows he has given every man of you.
Anajua kwamba amepeana kila mmoja wenu.
You have something to offer.
Kuna kitu ya kutoa.
Look at this. Give, it shall come back to you. Good measure
Angalia hii, toa nayo itakuja kwako. Kipimo kizuri ni maandiko.
is a scripture. Knowledge in the kingdom of God.
Maarifa. Maarifa katika ufalme wa Mungu.
If you implement them and put them in practice,
Unapoitendea na uiweke itende kazi.
in this dimension of financial,
Katika mwelekeo wa kutoa wa pesa,
it will give you strength financially.
itakupatia nguvu kifedha.
It will give you.
Itakupatia.
You know, remain like this.
Hautabaki hivi.
You can have God,
Unaweza kuwa na Mungu, lakini ukiwa huna pesa, nakwambia kuna mambo utakwama.
but if you don't have money, there are things you cannot access. So the God you have,
Kwa hivyo Mungu liye naye
he gives the word and instructions
anapeana neno na kanuni,
of which when you follow, you get money to help you to live in this life.
ambapo ukifuata unapata pesa kukusaidia kuishi katika maisha haya.
Yes.
Ndio.
Or you are among the people, blessed are the poor people who they are in the kingdom.
Ama nyinyi ndio wale watu ambao wamebarikiwa, aheri wale maskini ambao wataona ufalme.
Theirs is the kingdom of heaven.
Ufalme wa mbingu ni wao. Nyinyi ndio wale wasee.
So in the absence of knowledge,
Kwa hivyo kutokuwa na maarifa, watu wanabaki utumwani.
people remain in bondage. Isaiah 5:13.
Isaiah 5:13.
My people have taken into captivity for lack of knowledge.
Watu wangu wamechukuliwa matekani kwa sababu ya kukosa maarifa.
When the man of God teach here about this knowledge,
Mtu wa Mungu anapofundisha hapa kuhusu maarifa haya, ninataka mkutane nayo, ushikamane nayo.
I want you to access it. Grab it. It is for your own benefit.
Ni kwa uzuri wako.
Your children will never beg for bread.
Watoto wako hawataomba mkate.
You will never become a useless person.
Wewe hutafanyika tupu.
God will stand with you.
Mungu atasimama na wewe.
He will fulfill his word in your life.
Atatimiza neno lake ndani ya maisha yako.
Somebody shout amen.
Mtu sema amina.
By the grace of God, this man of God has been having a very deep information
Kwa neema ya Mungu, mtu huyu wa Mungu amekuwa na ufunuo wa ndani mno,
that I would like every believer in this place
ambayo ningependa kila mwaminio mahali hapa
to take advantage of it
achukulie, atumie fursa hiyo na atumie.
and use it. I'm doing apostolic in many places.
Ninafanya utume katika sehemu nyingi
And I see the way the body of Christ to behave.
na ninaona vile mwili wa Kristo ulivyo.
The church need to have money.
Kanisa inahitaji kuwa na pesa.
And for you to have money, you must have money.
Na wewe uwe na pesa, ni lazima uwe na pesa.
For you to have it, a church leader must teach you.
Ili wewe uwe nayo, kiongozi wa kanisa lazima akufundishe.
And if he teach you and you don't obey,
Na akikufundisha na usitii,
your Christianity will remain in vain.
Ukristo wako utakuwa ni bure.
Let me give you an example of this, following this word.
Wacha nikupatie mfano nikifuatilia neno hili.
I said one day, if you put fish in the sea,
Nilisema siku moja ukiweka samaki majini,
do you need to pray and fast for the fish to swim?
utahitaji kufunga na kuomba ili hiyo samaki iweze kuogelea.
Talk to me, somebody.
Niongeleshe mtu,
Are you sure?
una uhakika?
If you remove it from the water and put it on the dry land, what will happen to it?
Ukitoa kwenye maji na uiweke pakavu, itatendeka nini?
If the star is fixed on the firmament, do you need prayer and fasting for it to shine?
Taa ama balbu ikiwekwa pale mahali pasawa, unahitaji
The star, nyota.
nyota.
Tell them.
Nyota ikiwekwa pale mahali ambapo ni pasawa, unahitaji kufunga na kuomba ili kaweze kung'aa.
Huh? Some of you, you are praying. I'm praying and fasting for so that financial breakthrough.
Wengine wenu mnafunga na kuomba ili wapate upenyo wa kifedha.
Do you know something?
Unajua kitu?
Can I tell you something?
Je, nikwambie kitu?
2024,
Mwaka 2024
you will not catch money or hold money because of prayer and fasting.
hautapata pesa ama kushika pesa kwa sababu ya kufunga.
But after prayer and fasting,
Lakini baada ya kufunga na kuomba,
you need obedience to the word and instructions.
unakuwa mtiifu na maelekezo kwa neno,
And put into practice what you have been taught.
na utendee kazi kile ambacho umefundishwa.
Obedience is the key to the blessing of God.
Kutii ni ufunguo kwa baraka za Mungu.
Hello?
Ndio.
And I see people making it in 2024.
Na ninaona watu wakifaulu mwaka 2024.
I say, I see some people here making it.
Nasema naona watu wakifaulu mwaka huo.
I pray that you be the one among them.
Naomba kwamba utakuwa mmoja wao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Another thing, my time is over as I promise.
Ufunguo mwingine. Muda wangu umeisha vile niliahidi.
But another thing
Lakini kitu kingine,
is lack or let's say absence of the dynamic power of the kingdom of God.
kutokuwa na nguvu za Mungu.
Huh? Because if you have bankrupt, you are bankrupt of the spiritual empowerment.
Manake kama wewe uko tupu, wewe ni mtupu hata kwa nguvu za Mungu.
You don't have spiritual power
Hauna nguvu za kiroho
to make it in the things of God.
kukusababisha kufaulu kwa mambo ya Mungu.
You end up poor.
Unaishia bure ama unaishia maskini.
There is a spiritual power to prosper
Kuna nguvu za kiungu ili wewe ufaulu,
and to make it in the kingdom.
ili ufaulu kwa mambo ya ufalme.
So you must pray.
Kwa hivyo lazima uombe, lazima ufunge, lazima utii neno
You must fast. You must obey the word and have a good relationship with the people.
na uwe na uhusiano mzuri na watu.
Follow the voice of God.
Ufuatilie sauti ya Mungu.
Because you don't know where God will open your door for.
Maanake hujui ni wapi Mungu atafungua mlango wako.
He will use people to elevate your life.
Atatumia watu kuinua maisha yako.
Deuteronomy 8 and 18.
Kumbukumbu la Torati 18.
Deuteronomy 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema,
It says, you shall remember
utakumbuka
the Lord your God.
Bwana Mungu wako,
It is he that gives power to make wealth.
ni yeye akupae nguvu za kutengeneza utajiri.
Somebody say power.
Mtu sema nguvu.
There is a spiritual power that is given by God
Kuna nguvu za kiungu ambayo inapeanwa na Mungu kutengeneza utajiri.
to make wealth. Creative, wise spirit.
Roho ya utajiri,
A spirit that make money.
roho ya kutengeneza pesa.
Wealth is created.
Utajiri unaumbwa,
You have to create it.
ni lazima uumbe.
So if you are empty, you don't have this spiritual power,
Sasa kama wewe ni tupu, hauna nguvu hizi za kiungu,
you don't have anything.
hauna chochote.
You must long for the things of God.
Ni lazima utamani mambo ya Mungu.
And some of you, another point is impatient.
Na wengine wenu kuwa na subira.
People are on a hurry to make it.
Nakwambia watu wanaharakisha ili wafaulu.
You want to wear shoes that you cannot even afford
Unataka uvae kiatu na hata uwezi karimia.
because you are born again.
Maanake umezaliwa mara ya pili.
Huh? Step by step. Look at somebody, step by step.
Ambia mtu, mwambie enda mosmos, chini chini.
God will never just rise you up. No.
Mungu hata kuinua tu kwa mara moja.
He has to prepare you very well
Ni lazima akuandae vizuri
before he can commit you to a certain level.
kabla akuinue katika kiwango fulani.
This man of God is telling you 39 years, eh? Is it 39 years?
Mtu huyu wa Mungu anakuambia miaka 39.
39 years.
Miaka 39.
39?
39.
Look at that. 39.
Angalia hiyo 39.
He has been around.
Amekuweko.
Step by step.
Hatua kwa hatua.
You want to become rich tomorrow.
Unataka ufanyike tajiri leo ama kesho.
You are buying a Prado
Unanunua Prado
and you cannot fuel
na hata huwezi weka mafuta.
a Probox.
Hata Probox peke yake huwezi weka mafuta.
Look at somebody and tell somebody, step by step.
Mwangalie mtu alafu mwambie enda polepole, hatua kwa hatua.
Proverbs 13 verse 11.
Mithali 13 11.
Who can read it for me?
Mtu anisomee.
Read it faster. I want to wind up.
Soma haraka, nataka kufunga.
Yes.
Wealth from get rich quickly schemes quickly disappears, but wealth from hard work grows over time.
Have you heard it?
Umesikia hiyo?
You want to get rich quickly?
Unataka kufanyika tajiri haraka,
Be patient.
kuwa na subira.
Impatience makes people fall.
Kutokuwa na subira inasababisha watu kuanguka.
God was about to promote you here.
Mungu alikuwa karibu kukuinua hapa.
You worship here, you don't follow everything.
Unaabudu hapa na ufuati kila jambo.
But the Lord has planned to promote your life.
Lakini Bwana ameamua kuinua maisha yako.
In 8 months, you give up.
Kwa miezi 8 unaachana nayo.
That altar is not helping us.
Madhabahu haya haitusaidii.
I need another altar where I will drive a car.
Nataka madhabahu mengine ambayo nitaendesha gari.
This altar you are living is driving a car.
Madhabahu hii ambayo unaacha inaendesha gari.
The same altar is building houses.
Madhabahu yale yale yanajenga manyumba.
So what are you looking for?
Sasa unatafuta nini?
If you are under the same anointing,
Kama uko chini ya upako huo huo, kuwa na subira.
be patient and practice what you acquired from God.
Na utendee kazi kile ambacho umepata kutoka kwa Mungu.
Step by step, the Lord will promote your life.
Hatua kwa hatua Bwana atainua maisha yako.
Yes.
Ndio.
Don't rush into things.
Usikimbilie mambo.
Let me say this.
Wacha niseme hii.
God gives speed anointing,
Mungu anapeana upako wa haraka,
but he does not rush people.
lakini haharakishi watu.
No.
Hapana.
When he calls you,
Anapokuita
you have to respond,
ni lazima uitikie, utii sauti,
obey the voice, go there where he has called you,
uende pale amekuita, keti chini, sikiza maelekezo.
sit down, listen, instructions. It's called preparation.
Inaitwa kuandaliwa, na anakupa majukumu, na anakupatia mwelekeo,
And he give you an assignment. And he give you direction. And he give you the message where he's sending you.
na anakupatia ujumbe kule anakutuma.
What is the name of this man? You are Asha.
Jina la huyu mtu anaitwa nani?
Your name, sir? Samuel. Sabian. So now let's say
Wacha tuseme kwa mfano,
I am calling Sabian.
ninamuita Sabian.
Sabian, come.
Sabian njoo.
So now he's coming.
Sasa anakuja.
The moment he reaches here, he begins to pack these things.
Anapofika hapa Anaanza kukusanya hivi vitu, anavitoa.
and remove them because he assumed that because he's an usher
Maana yake ameona kwa sababu yeye ni jawabu na nimemuita,
and I've called him, maybe I want him to do this.
pengine ninataka afanye hii.
He has to stand still and listen.
Unastahili kusimama na utulie, usikize.
Why the man has called me?
Huyu mtu ameniitia nini?
To hear instructions.
Kusikia maelekezo.
Many of us, we don't listen to God.
Wengi wetu hatusikii kutoka kwa Mungu.
When we receive a calling,
Tunapopokea mwito,
majority of you people here, if I ask you, what can you do in this church?
wengi wenu nikiwauliza ni nini unaweza fanya kwa hii kanisa?
Thank you, sir. Thank you, sir. Many of you, you will tell me,
Asante Bwana. Wengi wenu mtasema ninaweza fundisha.
I can teach. I can teach.
Ninaweza fundisha.
The service that you see in the kingdom,
Mambo yale yale ambayo unaona katika ufalme.
most of you, you only see teaching.
Wengi wenu mnaona kufundisha tu.
You can stand here and teach.
Unaweza simama hapa na ufundishe.
That's what you want us to trust you with.
Hiyo ndio unataka tukuamini nayo.
You want to teach.
Unataka kufundisha.
We will give you teach about tithing
Tukikwambia fundisha kuhusu fungu la 10, wewe hata utoi fungu.
when you are not even a tither. Do you know you don't qualify to teach something that you don't do?
Unajua wewe haujahitimu kufundisha kitu yenye ufanyi.
We need that. That's where the gospel is. The gospel is a practical lifestyle.
Injili ni yale maisha ya kila siku ya mtu.
We preach what we live.
Tunahubiri kile tunafanya ama kile tunaishi, vile tunaishi.
You don't just preach what you hear.
Uhubiri kile ambacho unasikia.
Preach what is working for you.
Fundisha kile ambacho kinakutendekea.
Whatever I have, I give it unto you.
Chochote nilicho nacho ninakupa wewe.
Paul, Peter, and John said, such as we have,
Paulo na Petero wakasema kile tulicho nacho tunakupa.
we give unto you. You must have it.
Ni lazima uwe nacho.
Use it.
Utumie.
Try it in your life.
Jaribu katika maisha yako.
Why are we preaching Jesus boldly?
Ni kwa nini tunahubiri Yesu na ujasiri?
We have Jesus.
Tuko na Yesu.
We have tried it. We have seen his power around our life.
Tumejaribu. Tumeona nguvu zake katikati ya maisha yetu.
It's working in our life.
Inatutendekea maishani.
So we have confidence to tell people
Kwa hivyo tuna ujasiri wa kuambia watu.
because it's working for us.
Manake inatutendekea.
I was young.
Nilikuwa mchanga, sasa ni mzee.
Now I'm old. I've never seen a righteous man forsaken,
Sijawahi ona mtu mwenye haki akiwa amesaulika na watoto wake wakiombaomba mkate.
neither his children begging for bread. I announce to you, you will never beg for bread in 2022, 2024.
Ninakutangazia, hautaomba mkate mwaka 2022, mwaka 24.
May you not beg for bread in the name of Jesus.
Usiombe mkate katika jina la Yesu.
May your children never beg
Watoto wako wasiombeombe
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Let it be your portion in the name of Jesus.
Wacha iwe sehemu yako katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I have many things here
Nina vitu vingi hapa ambayo vinasababisha umaskini, lakini kwa sababu ya muda,
that contribute to poverty. But because of time, use that small little point I have given to you.
tumia hivyo vipengele vidogo nimekupa.
Go around and greet people.
Nenda usalimie mtu, muulize uhali gani bwana, jina lako nani, unaishi wapi?
How are you, sir? What is your name? Where do you live? You know now we are family.
Unajua sisi ni familia, mimi ni ndugu yako, nataka nijue unaishi wapi.
I'm your brother. I need to know where you live. Okay?
Sawa?
Give me your number.
Nipatie namba yako.
This number is not for sir.
Hii namba si ya Bwana,
I will lead you to help me.
ningetaka unisaidie.
You see what doctor preached in the church in the day today.
Unakumbuka ile dokta alihubiri kanisani leo?
You need to be my door today.
Unastahili kuwa mlango wangu leo.
I don't have unga.
Sina unga, ninunulie.
Buy for me, oh. We are brothers.
Sisi ni mandugu.
The connection is not for permission for begging.
Kule kuunganishwa si sababu sasa ya kuanza kuombaomba.
Don't become a beggar
Usifanyike muombaomba ambao utasumbua wapendwa katika nyumba.
or disturb brothers and sisters in the house of God. There are people here. Let me say this point. Sit down a little.
Kuna watu hapa, wacha niseme kipengele, wacha niseme hivi.
There are people here. If you give them a chance, they will be in house to house.
Ukiwapatia nafasi na kuambia watakuwa kwako kila siku.
Have you heard it?
Umesikia?
Do you know that apostle, what he was saying?
Unasikia huyo mtume alikuwa anasema nini?
Do you know what he was saying?
Ulisikia chenye alikuwa anasema?
He was saying 39 years, he has never looked back.
Alikuwa anasema miaka 39 hajawahi angalia nyuma.
And a few days ago, he told us
Na miaka muda tu alituambia ya kwamba alianguka na binti.
that he messed up with a girl. Is that not looking back?
Hiyo si kuangalia nyuma.
The connection is not for that.
Kule kuunganishwa si kwa hiyo, si kwa kupanganga.
Those of you who are here in the morning, you heard it.
Nyinyi ambao mlikuwa hapa asubuhi mlisikia.
There is a difference between looking back.
Kuna tofauti kuangalia nyuma,
But the Bible says what?
lakini Biblia inasemaje?
Many are the affliction of the righteous.
Mateso ni mengi ya wenye haki.
And another scripture says, a righteous fall down 7 times,
Na maandiko mengine anasema mtu mwenye haki anaanguka mara saba na anainuka tena.
but he rise up. Rising up does not mean that you go back.
Kuinuka haimaanishi kwamba unarudi tena.
You rise up.
Unainuka, unajipanguza na unasema Yesu wangu, sitarudi tena.
You remove the dust. And you say, my Jesus, I will not go back. Even if the enemy has put me down,
Hata kama adui ameniweka chini, niko chini,
I am down, but I'm rising up again.
nainuka tena.
There is a hope of a tree.
Kuna tomoto wa mti, kuna tumaini kwa mti, kikatwa inuka tena.
There is a hope of a tree. If we cut off, it will grow up again. Somebody shout, hallelujah. There is a hope.
Haleluya. Kuna tumaini.
No man is perfect.
Hakuna mtu ambaye amekamilika.
All of us, as we strive on this journey of salvation,
Sisi sote tunapokazana katika safari ya wokovu
we encounter different challenges,
tunakumbana na changamoto mbalimbali,
but we must focus ahead.
lakini ni lazima tulenge mbele. Amen.
Are you hear me?
Unanisikia?
Who is perfect here?
Ni nani mkamilifu hapa?
Are you sure? Who want to be perfect?
Ni nani anataka kuwa mkamilifu?
You don't want to be perfect?
Hamtaki kuwa wakamilifu?
Do you know there are people that they die before their time
Kuna watu, mnajua kwamba kuna watu walikufa kabla ya wakati wao
because of living right with God?
kwa sababu ya kuishi sawa na Mungu.
You hear that?
Unasikia?
So, small people or young people in the things of God, you want to say, so I want to be wicked.
Sasa nyinyi watu wachanga katika mambo ya Mungu mnasema kwa hivyo nataka kuwa muovu.
The Bible says, because of wickedness, some men prolong their days on earth.
Biblia inasema kwa sababu ya uovu watu wengine waliishi miaka nyingi duniani,
And some, because of righteousness in God,
na wengine kwa sababu ya haki walikufa mapema, walipunguza siku zao.
they shorten their days. How long did Jesus live?
Yesu aliishi miaka ngapi?
33 and a half. He's gone.
33 na nusu, na akaenda.
The Bible says he was like God.
Biblia inasema alikuwa kama Mungu.
In the olden days, there was this man called Enoch.
Siku zile za kitambo kulikuwa na huyu mtu aliitwa Enoch.
In those days of Enoch, people lived in many years.
Siku hizo za Enoka watu waliishi miaka nyingi.
900 years, 800 years.
Miaka 900, miaka 800.
How many years did Enoch live in those days?
Enoch aliishi miaka mingapi?
360. You don't know?
Ujui?
365.
Aliishi miaka 365.
And what does the Bible say?
Na Biblia inasemaje?
Enoch walked with God,
Enoka alitembea na Mungu na hakupatikana tena, kwa sababu Mungu akamnyakua.
and he was not. For God took him. So I'm not giving you permission to live wickedly
Sikupatii nafasi kuishi muovu
so that you can live long.
ili uishi miaka nyingi.
There is no living long nowadays.
Hakuna sikuishi siku nyingi siku hizi.
Small orphan that you get back to yesterday.
Mwenye umezaliwa tu jana,
See, the picky you give back to, small picky you give back yesterday. Eh?
mtoto mwenye umezaa tu jana
Now die in 80 days.
anakufa kwa miezi 8.
What if I say the child offended God or committed?
Sasa mtoto huyu amekosea nini Mungu?
Nothing.
Hakuna.
Why do people die premature?
Ni kwa nini watu wanakufa kabla ya wakati?
Even people say, hey, I'm going to live 70 what? Is it 75 or what? That which
Hata watu wanasema hey, ninaenda kuishi miaka 75.
that David said, the years of a man are 70 years.
Ile ambayo Daudi alisema tu miaka ya mwanadamu ni miaka 70.
And if they prolong, if they, by the grace of God, they can to 80.
Na kwa neema Mungu akiongezewa wanafika 80.
Is it 80? Why are you not claiming the one of Isaiah?
Ni kwa nini usidai ile ya Isaia?
In those days,
Siku hizo
it shall be that the one that will die before early, eh?
kutakuwa kwamba yule mwenye atakufa mapema, wale ambao watakufa wachanga,
Those who die young, their age will be like the age of a tree,
miaka yao itakuwa ni kama miaka ya mti, miaka 100.
100 years. Why are you not claiming that?
Kwa nini udai hiyo?
You only claim the one of David.
Wewe unadai tu ya Daudi.
80 years.
Miaka 80.
I am going home.
Naenda.
See, how old are you?
Wewe una miaka ngapi?
So how old will you be after
Sasa utakuwa na miaka ngapi?
40 years from today?
Baada ya miaka 40 kutoka leo tutakuona,
Are we going to see you? Or will you be there?
ama wewe utakuwa umefika tayari?
Please, if you are going ahead of me,
Tafadhali kama unaenda mbele yangu, salimia baba yangu,
greet my father. Tell him Tayo is working here.
mwambie Tayo anafanya kazi,
He will be coming after 120 years.
atakuwa anakuja baada ya miaka 120.
I don't know about you.
Mimi sijui kuhusu wewe.
When do you want to greet your father in heaven?
Wewe unataka usalimie baba yako wa mbinguni lini?
The Bible says a man, a prophet,
Biblia inasema nabii
will not die outside the city.
hatakufa nje ya mji,
You will not die before your time.
hautakufa kabla ya wakati wako.
So let me wind up this way.
Wacha nimalize kwa namna hii.
We should relate with our one another very well
Ni vizuri tuwe na uhusiano mzuri mmoja kwa mwingine vizuri katika mwaka ujao.
in the new year. You don't know where your door is open for.
Ujui mlango wako utafunguka wapi.
Destiny helpers are everywhere.
Wale wenye kusaidia hatima wako kila mahali.
Maybe God has assigned to you some people that you hate.
Pengine Mungu ameweka majukumu kwa watu wale ambao unachukia.
Learn to respect everybody
Jifundishe kuheshimu kila mtu na ukuwe na ushirika mzuri.
and have a good fellowship. Your next help can be your neighbor.
Msaidizi wako anaweza kuwa ni jirani yako.
Learn to empower yourself with the things of God.
Jifundishe kujitia nguvu na mambo ya Mungu.
Discover the secret
Tambua siri na maarifa
and knowledge and principles of the kingdom to prosper.
na kanuni za ufalme kusudi wewe ufaulu.
If you don't have money, we are going to suffer here.
Kama huna pesa, tutaenda kupata shida hapa.
We must teach you how to make it.
Ni lazima tuwafundishe jinsi ya kufaulu.
If the Lord has helped us to make it
Kama Bwana ametusaidia kufaulu kifedha,
financially, we use that knowledge to teach you.
tunatumia hayo maarifa kukufundisha ili wewe usimame.
You also, you will stand. So take heart.
Kwa hivyo jipe moyo,
Be obedient to the word.
kuwa mtiifu kwa neno,
Follow instruction.
afuata maelekezo,
Stand on your feet.
simama miguuni mwako.
If there is somebody inside, outside, let them come in.
Kama kuna mtu aliyoko nje aingie ndani.
This year is going to be your year.
Mwaka ujao unaenda kuwa mwaka wako.
Struggle, we are going to tell you bye-bye this year.
Kule kung'ang'ana kwako na kuambia bye bye mwaka huu.
Lord, I say yes.
Bwana nasema ndio.
I say yes.
Nasema ndio.
Open my mind to understand. Knowledge.
Fungua mawazo yangu.
Knowledge.
Nipe maarifa.
I say yes, Lord. I say Say yes, Lord. I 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 say yes.
I say
Yes, Lord.
yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say
Yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. Oh, nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. I say yes.
I say yes, Lord.
Ndio. I say yes.
I say yes, Lord.
I say yes, Lord.
I say yes, Lord. I say yes, Lord.
Nasema ndio.
Nasema
Ndio Bwana.
ndio.
Nasema ndio.
Nasema
Oh.
ndio.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ndio Bwana. Nasema ndio.
Lord, I say yes.
Bwana anasema ndio.
Lord, I say yes.
Bwana anasema ndio.
Father, I say yes.
Bwana anasema ndio.
I say yes.
Nasema ndio.
I say yes.
Nasema ndio.
Jesus, I say yes.
Yesu nasema ndio.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Jesus.
Ndio Yesu.
Help us.
Tusaidie.
Today being the final day.
Hii iwe ndio siku ya mwisho.
Father, we thank you.
Asante Yesu.
Listen, if there is anybody here,
Kama kuna yeyote hapa
you know that you don't have a good relationship with your people,
unajua kwamba una uhusiano mzuri na watu,
you need to put it right.
unastahili kuiweka sawa.
E.g., if you have a problem with somebody
Kwa mfano, kama una shida na mtu
and the person is not here,
na huyo mtu hayuko hapa, mpigie simu
call their line after this service and tell them you have forgiven,
baada ya ibada. Waambie umewasamea, umewaachilia.
you have released. I was preaching in Kisumu,
Nilikuwa nahubiri Kisumu
and the Lord revealed to me a problem to somebody through the word of knowledge.
na Bwana akanifunulia shida na mtu kupitia kwa neno la maarifa.
The lady has been raped
Kulikuwa na binti alinajisiwa
and she was carrying the person for 3 years.
na akawa amembeba huyo mtu kwa miaka 3.
She has never forgiven.
Alikuwa hajawahi samea
For all those 3 years,
kwa miaka hiyo yote 3.
her husband to marry her was at the door.
Mtu mume wake wa kumuoa alikuwa mlangoni,
But the person was not knocking
lakini mtu huyo alikuwa hagongi
because she has not forgiven.
kwa sababu binti huyo alikuwa hajasamea.
The Lord instructed me to tell her to forgive
Bwana akanielekeza nimwambie asamee
so that she can allow her blessing to come in.
ili aruhusu baraka zake ziingie.
I want you to look at your life,
Ninataka uchunguze maisha yako, uhusiano wako,
your relationship, friends,
marafiki,
especially people in authority like parents,
haswa sana watu walio na mamlaka kama wazazi, wachungaji,
pastors, people in your village connection that you have.
watu ambao mna uhusiano nao hata kule jijini, hata mahali hapa.
Even in this place, release everybody
Achilia kila mtu, fungua moyo wako, uwe huru,
and open your heart. Be free. So that as you cross next year,
ili unapovuka mwaka ujao
they will only demand one thing from you, love.
watataka tu kitu kimoja kutoka kwako, upendo.
It's going to help you a lot.
Itaenda kukusaidia pakubwa.
God uses people to bless people.
Mungu anatumia watu kubariki watu wengine.
Which home are you going to marry?
Ni boma gani unaenda kuoa?
The home of
Boma la fulani,
Mr. John.
boma la huyo bwana anayeitwa Joanna.
Which guy?
Binti yupi?
That brown one. The fine, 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 fine brown one.
Ati yule mweupe, yule mweupe.
Uh-uh. Hey.
Nakwambia
Hey. Don't go that home.
hiyo boma usiende.
You see that guy.
Unaona huyo msichana, nakwambia panganga, ana mdomo, atakunyoa, aheshimu watu.
She doesn't respect people. You are putting yourself on a fry pan.
Nakwambia unajipeleka kwa moto, nakwambia utateseka.
You will suffer. Don't go that home.
Usiende hilo boma,
Because the girl does not have a good relationship with people.
kwa sababu binti huyo ana uhusiano mzuri na watu.
That man will not come.
Mtu huyo hatakuja.
Good relationship
Uhusiano mzuri
in the church as a brother and sister,
katika kanisa, kama dada na ndugu,
as men of God.
kama watu wa Mungu,
It will shower blessing in our life.
itasababisha baraka maishani mwetu,
Open financial doors.
kufungua milango za kifedha.
Look at what I told you.
Angalia kile nimewambia.
So right now people say, hey, that man didn't give us our money. Was it your money?
Sasa huyu anasema hakutupatia pesa zetu, zilikuwa ni pesa zenu.
Out of a good heart, sir,
Kutoka kwa moyo mzuri.
I just said, okay, I have friends outside.
Nikasema niko na marafiki nje.
Because you people, you are bringing bills of 100,000, 200,000, and there are many families.
Manake nyinyi watu mnadaiwa na kuna familia nyingi.
I cannot afford to pay all this.
Siwezi lipa hiyo yote.
But I have friends who have money.
Lakini nina marafiki ambao wana pesa, wataenda kuwalipia.
They are going to pay you. I am going to present your case.
Ninaenda kuweka kesi yenu, kupeana.
And when I present their case, the man say, okay, let them write whatever they have. And now you take advantage. You begin to lie.
Sasa unaanza kudanganya.
You have never done a business of 10,000.
Hujawahi hata fanya biashara ya 10,000.
And you are writing that you have 1.5 million.
Sasa na wewe unataka milioni hizo.
Who will trust you with that?
Ni nani atakuamini na hiyo?
Luke 16, verse 10
Luka 16:10
and 11.
na 11.
If you are not being faithful
Kama hujakuwa mwaminifu kwa kile ambacho ni kichache,
to that which is little, you cannot be faithful to big things.
huwezi kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa.
And if you are not being honest
Na kama hujakuwa mkweli
to the things belong to somebody else,
kwa mambo ambayo ni ya mtu mwingine, ni nani atakupatia, atakuamini na vitu vyako?
who will trust you with your own?
Nani atakupa vya kwako?
You need promotion.
Unahitaji kuinuliwa ama kuongezwa cheo kiroho, kifedha, afya njema, baraka za kifedha na mambo mengine ambayo ni baraka.
Spiritually, financially, good health, financial blessing, and other things, physical blessing. Look at somebody and tell somebody, be honest
Angalia mtu mwambie kuwa mwaminifu, na uwe mwaminifu, uwe mkweli.
and be faithful. Never allow next year
Usikubali mwaka ujao
to be among the people
uwe katikati ya watu
that frustrate the law of the kingdom.
ambao mnaharibu sheria ya ufalme ama mnasumbua.
How many of you here, you have been giving your tithes?
Ni wangapi wenu hapa mmekuwa mkitoa mafungu yenu ya 10?
Let me see my hands.
Wacha nione kwa mkono.
Thank you.
Asante.
So how many of you, you have receiving money but you don't give tithes?
Ni wangapi wenu mmekuwa mnapokea pesa na mtoe fungu la 10?
Lift your hand to heaven.
Inua mkono wako, Mungu anakuona.
God sees you. I'm not pointing you to condemn you, no.
Sikuangalii ili nikuhukumu.
Yeah, you see now, learn yourself those things.
Unaona? Jifundishe sasa, jiite meeting.
You know very well, I, Dr.
Unajua vizuri,
Tayo, don't need your tithe
mimi Daktari Tayo sihitaji fungu lako la 10.
to put a very good meal on the table.
Kuweka chakula kizuri mno mezani.
I hope I'm very clear in that.
Naamini nimeeleweka kwa hiyo.
Amen?
Amina.
Yeah, I will chop well, drink well, and sleep well in the presence of God.
Mimi nitakula vizuri, nitakula vizuri na nilale vizuri katika uwepo wa Mungu.
Whether you give tithe or you don't give.
Utoe fungu ama usitoe.
But if you give, it will do you more better.
Lakini unapotoa itakutendea mema wewe, si mimi.
Not me. But as for you, it will do more, double.
Na wewe itafanya maradufu mema, baraka zitakuja.
Blessings will come. Just learn to be obedient to the scriptures
Jifundishe tu kwa mtiifu kwa maandiko
and doctrines that the man of God is putting down.
na misingi ambayo mtu wa Mungu anaweka.
Follow them.
Fuatilia, tenda kazi.
Practice them. Heaven will open up for you this year.
Mbingu itafunguka kwa ajili yako mwaka ujao.
It will be open.
Itafunguka.
You never walk under closed heaven.
Hautatembea chini ya mbingu iliyofungwa.
Your heaven will be always open for you.
Mbingu lako litakuwa wazi kila wakati.
And let me decree that may your heaven open in the name of Jesus.
Wacha nitangaza kwamba mbingu lako lifunguke kwa jina la Yesu.
Let your heaven open.
Wacha mbingu lako lifunguke.
Everybody has their own heaven here.
Kila mtu ana mbingu lake.
So I pray that your heaven will open.
Ninaomba kwamba mbingu lako litafunguka ama anga yako itafunguka.
Your earth will be fertile.
Ardhi yako itafunguka.
If you plant, it will grow.
Ukipanda itamea.
But if you bury it, it will decay.
Ukizika itaoza.
Don't allow the seed to die in your hand.
Usikubali mbegu ioze kwa mikono yako.
Drop it on the ground.
Iweke ama egeza katika ardhi, itakuwa.
It will grow. Amen.
Amen.